Kwa majina mimi naitwa Shazma Hamisi, ni mwenyeji wa Dar es Salaam lakini ni mzaliwa wa Manyara. Kiukweli sisi toka tarehe 10 tunafuatilia hii issue. Na tarehe 10 nakumbuka sisi tulienda kuripoti polisi baada ya kuona masaa tuliopewa, kwa sababu walivyofunga hii kampuni walikuwa kabla ya kufunga walikuwa wanatupa kwanza maelezo, subirini mpaka Jumatatu seva zetu zitakuwa zimekaa sawa na nyie tutawafungulia na mtaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo akatuhakikishia siku ya Jumatatu watakuwa wameifungua saa 2 kamili asubuhi. Saa 12 kamili mimi nilifika ofisini pale. Nikawa naisubiri saa 2 kwa sababu ilikuwa inanipa changamoto kubwa kwa wale watu ambao wako chini yangu mimi. Wananiangalia mimi. Yaani kila ninachokifanya wananiuliza yani imefikia wapi, kwa sababu toka Ijumaa ili tatizo lilianza toka Ijumaa. Alhamisi ilianza kusumbua sumbua kidogo, lakini ilipofika Ijumaa ndo walizima kabisa platform ikawa haifanyi kazi. Kwa mimi baada ya kufika pale kuona hamna kinachoendelea, tulienda Central kweli. Mimi mwenyewe nilienda Central na tukaandikiwa rabii. Kiukweli kitu ambacho kinanipa changamoto kwenye mitandao kinachoendelea, serikali wanatuambia wajui jambo letu. Haya mabango yote yalikuwa yanawekwa huku mabarabarani, ni kwamba serikali ilikuwa haioni. Hawa TRA ina maana miezi mitatu yote hii kampuni inafanya kazi, walikuwa hawaoni kinachoendelea, kama hii kazi ilikuwa inafanyika tofauti na vibali walivyovitoa na kodi inalipa. Ina maana ni biashara haramu. Na kitu kingine ambacho kilitufanya sisi tujiridhishe kuwekeza pesa kwenye hii kampuni ni tulipoangalia kwanza ofisi ipo kwenye jengo la serikali. Umeona? Na utangazaji unaendelea kila sehemu kila siku, na watu baada ya kikao cha tarehe 24 ndipo watu walipoanza kujiunga. Watu wengi wamejiunga mwezi wa 9 ambapo ndo kampuni imekuja kufa baada ya mwezi, yani tuseme baada ya wiki moja wiki mbili. Watu wengi waliwekeza baada ya kile kikao. Kwa sababu mimi nikiwa mmojawapo, baada ya kutoka pale nilienda kualika watu sio chini ya 50 wakawekeza pesa, na sio pesa ndogo. Watu wengi walikuwa wanawekeza pesa nyingi, ni mamilioni ya pesa. Yani timu yangu tu ukiachana na timu za watu wengine, kuna mamilioni ya pesa waliowekeza. Sasa hivi wananiangalia mimi yani ndo wananiangalia niwalipe hizo pesa, na walipa kitu gani? Tunaomba serikali yetu itusaidie kwa hili jambo. Kiukweli sisi tunaumia, tunafuatilia kila siku. Huwezi amini toka hiyo tarehe 10 hakuna siku ambayo sijatoka kufuatilia hili jambo. Ni siku 17 tayari zimepita. Ina maana hatujui chochote kinachoendelea. Tunaombeni jamani, serikali tunawaomba mtusaidie hili jambo. Sisi pesa zetu zipo, kiuhakika zipo. Kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa pesa, mabilioni ya pesa kwenye line ya simu akaondoka nazo. Kiukweli hicho ni kitu hakiwezekani. Pesa zetu sisi tunajua zipo. Tunachotaka sisi serikali tusaidie kupata pesa zetu, kwa sababu sisi tulijiridhisha kuweka pesa kwenye kampuni kwa sababu tunajua hii kampuni imesajiliwa kihalali na serikali, ina vibali vyote na ofisi ipo kwenye jengo la serikali. Ni kwamba inajua kila kinachoendelea na mabango yapo kila mahali, yani watu tunatangaziwa kila siku, jamani Kalynda Kalynda. Sisi tunachoomba jamani, tunaombeni msaada wenu, pesa za watu zirudishwe. Sisi tutaweka wapi sura zetu? Watu wanatuangalia sisi tulipe pesa, tunazilipa na nini? Ina maana kama serikali itashindwa kutusaidia juu ya hili jambo, sisi tutakuwa na haja gani ya kuendelea kuishi? Mimi kama mimi kila siku natishiwa na watu. Sasa hivi natoka navaa ninja. Ninafuatwa na kila mtu, bwana mimi nataka hela yangu, bila wewe Shazma mimi nisingeingia. Bila wewe mimi nisinge. Na mimi nasema bila serikali yetu kudhibitisha hii kampuni ni halali nisingeingia, si ndio? Serikali imethibitishia ni halali, ndio maana na mimi nikaingia nikahamasisha watu.
Naitwa Chiko Ali. Sisi ni wahanga wa Kalynda. Ombi letu sio kwamba vile wanavyosema sisi hatuja, yani serikali haijui kwamba kuhusu taarifa zetu hizi, hapana. Sisi tarehe 10 tulitoa taarifa polisi na tukapewa rabii, ilikuwa saa 8, saa 9 muda huo tulikuwa tumeshatoa taarifa zetu. Maana tarehe 12 nasikia walisema kwamba sisi hawana taarifa zetu. Hapana, sisi tulitoa taarifa na rabii tukawa nayo.
Mimi naitwa Jaffa Terry. Ili swala nililetewa na watu ambao walikuwa tayari wameshajiingiza kwenye hii biashara. Mimi nilichofanya, nilichukua utaratibu wa kuchunguza hii kitu itakuwa ni halali. Nikakuta kwamba vibali vyote wanavyo. Wamepitia BRELA, wamepitia TRA, wana leseni na wamechukua ofisi mahali ambapo ni katikati kabisa ya mji ambapo hakuna kificho wala nini. Pili, wamefanya conference na mwanasheria. Mwanasheria anayejua sheria za nchi hii na ametoa Akatu encourage kwamba tujiunge, kwamba sheria zote za nchi zimefuatwa. Ujio wetu hapa tunafuatilia, maanake tumeleta malalamiko polisi. Kwa hiyo tunataka tujue polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama wanachukua hatua gani kuhakikisha sisi tunarudisha fedha zetu. Tunarudisha fedha zetu. Maanake tunastahili, serikali ina haki ya kutulinda sisi, na sisi tuna haki ya kulindwa na vyombo vya dola, kwa sababu sisi kama raia tunalindwa na mali zetu nazo zinalindwa.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Na masela.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.